Umeolewa dada?
Sasa hilo swali gani?
Namuuliza hivyo kwa maana kwa sababu huyu msichana tumemwokota katika mazingira tofauti tofauti.
Ndiyo.
Sawa bwana. Labda amegombana na mume wake, labda amefumaniwa katika masuala ya mapenzi.
Eh. Mm.
Ndio maana nauliza hivyo.
Kwa hiyo kuna wakati unakuwa unajielewa.
Umeolewa labda, are you have married? Hicho nachokuchokoza hicho kwa Kiingereza kinakakosa. Sawa basi. Jina lako tu.
Jina nimeshakumbuka. Naitwa Pressure.
Umeona?
Wow,
Na hiyo ndio ulikuja nayo.
Wapi?
Hiyo pressure, kwa sababu pale alipokuja hivi alikuwa na pressure, akahema mpaka akadondoka.
Eh. Hamna. Huyu, yani wewe unazungumzia pressure ipi?
Si pressure, alikuwa na pressure sana huyu.
Pressure jina lake kalizungumzia hapa. Wewe hapo ndo unapokosea kwenye maswali madogo tu.
Ni jina. Basi binti, karibu sana. Sisi hapa ni watu wema kabisa, ni watu ambao tumekusaidia, tumehakikisha toka pale tulipokuchukua tumekupa ile huduma ya kwanza, na sasa hivi umeamka, tunashukuru. Tutapata mawili matatu kutoka kwako, angalau unasema ukumbuke, lakini kidogo kidogo utakumbuka, tusifuate sana.
Huyo.
Sasa hivi tunataka tukupe ile breakfast ambayo itakuweka wewe sawa ili uweze kurudi.
Sawa.
Vitu vidogo vidogo vile vya kumaintain kwa mwili wa binadamu ili uweze kugain katika frost about a miracle.
Umekosea. Mimi lako miujiza.
Ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo tungekuletea basi hata juisi kidogo, machungwa. Kupe.
Niambie ndugu.
Sasa wewe asubuhi asubuhi unatoka hatua gani? Una taarifa yoyote? Umeniacha mimi na huyu msichana humu ndani, kila kitu nafanya mimi, ndo nini bwana?
Sasa hizo lawama unazileta wewe, hizo lawama kama za mpira hizo. Tusibishane sasa kwenye lawama za mpira. Umeelewa? Mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa kwa upande wangu anaendelea vizuri, ila nimejaribu kumchekicheki, inaonyesha bado kumbukumbu hazijarudi vizuri, kumbukumbu zake bado ziko vile vile, ila nimefikiria kwa umakini sana, kwa sababu mimi unajua ni mkubwa na upeo wangu ni mkubwa. Kwa hiyo nikasema kwamba huyu hapa asiondoke, kwa sababu mpaka pale atakapokaa sawa. Tunaweza tukamruhusu aondoke sasa hivi, alafu huko mbele kwa mbele, kumbe huyu bwana akawa amebakwa labda au alitekwa, na kumbukumbu yake ya mwisho ni sisi wawili ambaye ametuona tumejiingiza katika matatani.
Hiyo mbaya.
Lakini kitu kingine ni bahatisha ndolote, Tunaweza tukamruhusu huyu, alafu baadaye tukaja kusikia tangazo kwamba huyu mtoto ni wa mkubwa fulani wa Kigogo alimepotea. Kwa hiyo atakayempata atapewa donge nono.
Hapo chacha.
Na kwa stori yetu sisi tulivyompata mpaka hapa tulipo, donge nono linaweza likawa la kwetu.
Sasa nini kifanyike?
Hapa kifanyike kikubwa, aendelee kubaki hapa mpaka pale atakapotengemaa akili yake. Akishakuwa sawa atajielezea vizuri na sisi tutampeleka sehemu husika.
Sawa, hiyo haina shida hiyo. Hiyo haina shida. Mimi nakusikiliza wewe.
Na kitu kingine ambacho mimi nimekifikiria ndugu yangu, huyu msichana jana hapa amelala sebuleni, kuna mbu hapa, usiku watu wanaweza wakachungulia wakamuona, na huyu mtoto wa kike itakuwa sio vizuri. Nimefikiria ni mwana bora huyu atoke hapa alale kule chumbani kwangu, pia inakuwa yuko karibu na mkaguzi au muuguzi.
Aha.
Namwangalia angalia kila labda, ina maana mimi nakuwa kama nesi wake.
Aha. Una mawazo mazuri sana. Yaani mimi ninapokupendea hapo kwa sababu wewe ndugu yangu una mawazo mazuri sana. Sasa katika mawazo yako sasa mimi naongeza kitu fulani kinaitwa maono. Ehe, kwenye hayo maono hayo, kwa sababu si mtoto tunaanza utaratibu leo, basi yeye aanze kwenye chumba changu alafu anakuja chumba chako. Itakuwa safi sana hiyo.
Mimi ndo nimetoa wazo. Huyu anabidi aje kulala kule. Tena sasa unataka tufanye kitu kama tunagombea.
Na kwenye idea lazima mtu usiongeza na cha kwako, yeye aanze kwenye chumba changu mimi.
Na basi tuache aendelee kulala hapo hapo.
Umegailisha.
Sawa, sisi tu tunamhudumia hapo hivyo kwa zamu zamu. Haya.
Kwa hiyo umegaili.
Sasa nimeona umekuja na mfuko. Huu mfuko una nini tena?
Sasa huu sijue mnuso, huu sio mnuso. Mimi pia nimejiongeza, nimeweka chanya zangu zile. Kwa sababu huyu binti kakaa hapa, wewe jifikirie. Watu wanaweza kujua mganga wa kienyeji hapa au tunamnyanyasa mtoto wa watu. Kwa hiyo mimi nikajiongeza, nimeenda kumchukulia vinguo vya kubadilisha.
Umeenda kununua nguo?
Nimeleta nguo ndio.
Lete tukampe.
Za wapi sasa ukampe nani?
Lete tukampe nguo.
Mimi ndo nimeenda kuchukua nguo kule nimezileta. Kwa hiyo mimi ndo natakiwa nimgaie.
Basi sikiza nikwambie kitu kimoja. Twende na hizo nguo. Ukifika pale unasema kwamba sisi wote ndio tumetoa hiyo idea kwenda kumtafutia nguo.
Hiyo sawa. Sasa utaratibu huo mzuri basi tuongozane hivi sasa. Kule kwenye nguo nilipochukua tuanzie kule alafu tuje wote huku. Unalionaje?
Wewe hutaki yani twende wote kumpa hizo nguo.
Na parefu. Kwa hiyo umenuna au?
Ah, sawa, wewe endelea na mambo yako.
Haujanuna lakini. Hebu cheka basi kidogo. Hiyo ndo safi sasa. Fresh. Fresh. Mambo. Za muda kidogo.
Katika hizo nguo hapo hujabeba wigi wala lotion. Lotion na wigi. Utaona.
Mbona uko hivyo hutaki kuchangamka changamka nini? Unabidi uwe unachangamka, usikae kimawazo hivi. Umeelewa? Mimi mwenzako zamani pia nilikuwa na mawazo kama wewe. Yule unavyomuona yule bwana mkubwa yule, mimi yule ni kakaangu wa damu kabisa, tumbo hilo, tumbo moja. Wazazi wetu wote wawili walifariki vibaya sana kwa ajali ya samaki. Ajali ya meli Zanzibar ndo alifariki huko wao. Umeelewa? Lakini unavyomuona kakaangu yule alikuwa kapuku kabisa, hana chochote wala mimi sina chochote. Sema mimi kujiongeza. Umeelewa? Hii nyumba pia unavyoiona hii nyumba hii. Hii mimi nimepewa zawadi na mzungu, nilikuwa nafanya kazi kwa wazungu huko, wa China, Waarabu, nini, nilikuwa nafanya nao kazi Zanzibar. Umeelewa? Baada ya kumalizana nao kwenye kazi wakanipa hii zawadi ya hii nyumba. Nimeibeba mwenyewe kutoka Zanzibar, nimeifunga hapa mgongoni, unaambiwa kila mmoja anashangaa, unaambiwa nimepanda nao mpaka kwenye boti. Nimeifunga hivi naelekea kama unafunga kwa watoto wachanga, nimeifunga hii nyumba. Umeelewa bwana? Lakini kabla sijaja huku kula bata huku, nakwambia zile hela nilizopata zile. Kwanza nikasema ngoja nikatanue hata hotelini kidogo. Nikaenda kupanga kwenye hoteli moja. Mimi bado mshamba, si unajua mshamba fulani nini ile amazing nini. Nikakaa kule kwenye chumba juu mwenyewe nimepanga. Sasa nikasema huu mlango wa chooni uko wapi? Kwa sababu nilishikwa na tumbo moja baya. Si unajua vyakula ambavyo wewe hujawahi kula vya hotelini vile. Basi baadaye nikaona kwa sababu choo sikioni, nikaona sio tabu. Nilikuwa na mfuko kama huu unavyoona huu. Nikaufungua mfuko nakwambia, nikajisaidia huu mambo yangu yote nikamaliza kwenye mfuko afu nikafunga. Sasa kasheshe kutupa ile haja kubwa naitupia wapi? Nikagundua pale kwenye hoteli kuna madirisha haya ya kuslide kama slow motion fulani hivi.
Ndio.
Nikachungulia chini hivi naona watu kibao kama unavyojua Zanzibar wengine wanapita kama Kariakoo hivi. Nikaona hapa natupa hapa hapa kwa sababu hata ukiangalia juu huwezi kujua alotupa nani. Nikachukua mfuko wangu tap nikazungusha, nikazungusha. Kumbe nimejisahau juu kuna panga boy feni kama hilo unavyoona. Ule mfuko ukanasa. We. Unaambiwa ile haja kubwa imetambaa kwenye ukuta, unaambiwa kama chuping ile unavyoonaga unaipigaga ile chuping ile. Sasa nikajiuliza nitaisafishaje? Hapo palikuwa pabaya hapo. Nikajifungulia mlango pap, nikamwona mfanyakazi wa hoteli anapita. Nikasema huyu simwache, nikamwita wewe njoo. Bwana kaja. Kuchungulia tu ndani anasikia harufu nzito. Baba kuna nini humu? Nikamwambia unaona hali halisi. Bwana naona haja kubwa imetapakaa kote. Nikamwambia hilo ndo nimekuitia mimi. Umeelewa bwana? Mimi nakupa shilingi 50,000, naomba unisafishie kabla uongozi wako wa hoteli hujafanya nini? Haujajua. Yule bwana akasema baba, na mimi nakuomba nikukalie hiyo 50 yako unataka kunipa, na mimi nakuongezea 50 nyingine iwe laki. Najiuliza baba, umejisaidiaje saidiaje huko kwenye ukuta? Wewe acha tu wewe pressure wewe.
Aisee.
Wa!
Shida, hamna shida. Ndio nimekuja sasa hivi. Yaani kwa nataka nikushtue sema umeniwahi tu katika hali ya kuwaiana, surprise umeniwahi. Hamna shida.
Kaka, naomba unisamehe, mimi sijajua kama uko nyuma yangu.
Wow. Nipo nyuma yako, nikopo nyuma yako hapa. Nipo nyuma. Lakini hamna shida. Hamna shida, usijali. Yaani lengo kubwa nilikopo na wahi kwa sababu nimekuacha wewe ndani na Kufini. Alafu Kufini ana matatizo ile ya kifafa. Sasa kikishampanda kile pale kama akipumua pum na wewe unacho. Kwa nakuwahi. Vipi hajadondoka ndani kwa Kufini?
Hajadondoka.
Basi hiyo ni usalama wako, endelea kunifuta. Maeneo hayo.
Nisamehe lakini.
Usijali, wewe nifute tu. Na kwa huko nyuma mgongoni huko nifute huko. Fute tu huko mama. Futa. Umeona? Mdogo wangu, sasa hivi bwana nataka nianze mazoezi ya kutengeneza bodi.
Naam.
Ikitokea hivi nakuwa nimejazia jazia, nimetengeneza ile six pack wenyewe wanazungumza, kwa sababu masista du akikuona ndio wanapenda. Alafu sisi unajua sasa hivi tunazungukwa na ulimwengu wa maua mazuri.
Na kutengeneza body clutch eh?
Body scratch.
Body scratch eh? Hiyo nayo hiyo nzuri hiyo, lakini
Wakitokea kikucheki namna hii. Ah, mbona anajaa mwenyewe kwenye 18.
nakupenda. Ila hiyo iko safi sana hiyo.
Umeona?
Lakini kwa upande wangu mimi bwana, hizo mimi niachane nazo kwa sababu unajua sisi watu wafupi kama utabeba nondo unazidi kudidimia, mwisho wa siku unaweza ukaitwa kisoda wewe kwa sababu unakuwa mfupi kama kisoda.
Na wewe ukibeba nondo ina maana unakopa kama gunia iliyoshindiliwa sana sana.
Unaona utani na ule mwanamuziki.
Sina.
Lakini bwana tuachane na hayo blaza bwana, umeona? Mimi ndoto zangu ziko tofauti na ndoto zako wewe. Ndoto zangu mimi nataka nijenge familia.
Ah.
Kimsingi zaidi.
Kwa unataka kujenga yani.
Sio kujenga nyumba, nataka nijenge familia.
Na maana mimi nilisikia mmesema kimsingi ndio maana nikajua ba unataka kujenga nyumba.
Kimsingi achana. Sasa ule msingi ndo familia kwa sababu watoto si unaanza, yani mnaanza ngazi za chini. Na maana unaanza unapata watoto pale, mnajenga familia, unapata mke, unapata watoto wengi.
Hilo nalo jambo zuri.
Umeona bwana?
Jambo zuri sana.
Sasa nikija kwenye maandiko, naona yale maandiko kama yamenilenga mimi kibinafsi yeye. Kwa hiyo hilo mimi ndo nilolifikiria zaidi. Kwa hiyo sasa nikaa nikatafakari nikasema lazima nikushirikishe wewe, ndo kakaangu mkubwa.
Kweli.
Na siku zote wanasema mke mwema anatoka kwa Mungu.
Kwa Bwana.
Sasa na huyo mke mwema kabisa mimi nimemuona kwenye macho yangu na nimeletewa kabisa hivi ndipo. Kwa nikaona hapa sasa ndo safi wa kuvuta kwa kuweka ndani wewe mwanamke. Na wewe shemeji yako yupo.
Kwa unataka kuniambia kwamba wewe mwanamke yuko maeneo haya haya.
So hapa hapa mtaani, yani wewe mwanamke wangu ambaye mimi namzungumzia hapa yuko ndani.
Pressure.
Exactly pressure. Yaani hata mimi mara ya kwanza niliona hivyo hivyo, yani nikasema kakangu nikimpa hizi habari hizi atapata mshtuko, atafurahi, hata yeye mwenyewe Precious kila anaponiona maskini ya Mungu anapenda kuniona tu muonekano wangu, the way ninavyotembea pale. Oh my God, yani anapenda tu muonekano. I like good star nini, yani vitu vingi anasifia pale. Oh, ungezaliwa Ulaya, anambia wewe tulia Precious, tutaoana tu. Basi mambo mengi na sifa zingi kemkem, yeye mwenyewe ndo anazonipa.
Hey!
Afu nikaivaa ili kubaki na kumbukumbu nisisahau leo siku nzima.
Ah, nikabadilisha wewe muongo wewe.
Si ndo nakuelekeza sasa. Ni kumbukumbu nimebaki nayo ili hata nikija kukuhadisia niwe na kithibitisho.
Sasa ngoja nikwambie, unajua mwanamke siku zote brother, sikwambie mtu, mwanamke anampenda mwanaume kwenye kitu kidogo tu. Yaani mimi alichonipendea ni kijino tu kwa mujibu wake. Mimi nakuwa ukicheka tu kufi ni mimi nakupenda jino tu.
Urongo. Wewe hicho kijino chako anakuchukulia kama wale mavampire wa kwenye movie.
Matusi.
Kuna mara akwambia fanya hivi, anaona hicho kijino. Mimi ameniambia yule mwenzako unamuona kama kivampire kile kijino chake akifanya hivi. Au ile pale MC sha sha.
Wewe acha dharau, mimi amenipenda, acha dharau hizo bwana.
Jaribu kutafuta mtu wa kufanana naye, wapo saizi yako. Sawa.
Mimi saizi yangu nani?
Tausi.
Nani?
Ndege.
Yule wa kwangu mimi.
Acha kelele nakwambia, yule ni wa kwangu mimi.
Ah, wewe bwana usinipandishie bwana, acha bwana wewe, acha dharau hizo bwana.
Yule ameranduka kwa kwangu mimi. Wewe sitaki nani huyo?
Shauri yako bwana.
Action, tuendelee pale pale.
Tumeshapi?
Mtu mmoja na mbwa wake kwenda.
Sawa.
Action. Mtu mmoja na mbwa kwenda watu wawili, mtu mmoja mbwa
Mtu mmoja na mbwa wake kwenda kulima shamba. Watu wawili, mtu mmoja na mbwa wake kwenda kulima shamba. Watu watatu, watu wawili, mtu mmoja na mbwa wake kwenda kulima shamba.
watu wanne, watu watatu, watu watatu, watu ni mmoja tu mimi hapa.
Watu watano, watu watano, mtu.
Umeona?
Nini nimeona?
Umeona jinsi alivyokuwa ananiangalia?
Angalia macho alipoenda, ameenda wapi macho?
Kaniangalia kimahaba kabisa. Pale jinsi alivyokuwa ananiangalia ni kama Priyanka Chopra anamwangalia Shah Rukh Khan. Yaani hapa kungekuwa na garden sasa hivi ni songi tena kuchikuchi.
Wewe Sharukani?
Nani?
Wewe ndo Sharukani?
Sasa unanionaje? Unataka kuniita Amitabh Bachchan?
Wewe mtoto kaangalia kwenye macho yake kapiga kwenye mtungi moja kwa moja. Nani mfupi kama mtungi hapa chini?
We. Ah, kwa mwenyewe unajikubali ni kama mtungi.
Ah, mimi sio mtungi ila mfupi kama mtungi.
Wewe huyu mwanamke hawezi kukubali wewe kwa 100%. Kwanza akiangalia hapa nyumbani tangu mapokezi jinsi yalivyo,
Wewe acha hizo, ule kanipenda mimi wewe.
huduma zote umeelewa, ni mimi hapa. Dereva alikuwa nani? Ni mimi hapa. Mkubwa nani? Ni mimi hapa. Kwa hiyo mirasi yote, makaratasi yote ni mimi hapa ninayo. Sasa wewe atakupenda kati anajua kabisa wewe mwenyewe ni mtu wa kutumikishwa.
We, basi kama mali zilipo anajua, basi mimi nipo kwenye kochi hapa.
Wewe unaenda wapi kaka?
Hebu niache bwana, hebu niache.
Mbona unapenda kuniharibia mapenzi yangu na mke wangu?
Tulia bwana.
Wewe kaa kwenye kile kiti.
Wewe unaenda, wewe unaenda. Ah, wewe.
Ah,
Ah, tulienda wote tukacheza tukacheza.
bi.
Fresh.
Abe kaka.
Vipi?
Poa.
Ah, yani kuna kitu nimekiona hapa alafu roho yangu imeshtuka sana.
Nini tena?
Ngoja nikwambie kitu kimoja Precious, kitu ambacho hujakielewa. Umeelewa sijui eh? Mimi upande mama ni Mwarabu, baba ni Mswahili wa kawaida. Kwa hiyo kwa sisi upande wetu wa Arabu tukiona mwanamke anafanya kazi kama hivi ngumu anateseka nini tunaumia sana kwenye roho ya.
Yaani kaka umenitisha nikajua si jambo gani kubwa. Kumbe vyombo tu.
Hata hivyo sijakutisha tu, yani mimi sipendi kuona labda unajua ni mzuri Precious ujue. Labda nikusifie juu ya hilo. Kwa sasa mikono yako fulani nini unaoshosha vyombo unaona kama unaumia hivi. Mimi kwa naomba nikusaidie basi kidogo.
Ah ah, kaka hata tunioshe. Mbona vichache sio vingi hivi nitamaliza sasa hivi.
Ah, sio ugomvi. Tunakuwa kama tunasaidiana. Mfano wewe kama hapo unaosha, mimi nasuza, unajua kazi inaenda kwa haraka sana.
Haya basi sawa nimekubali.
Hapo basi yahe, chayo niongeze na mkate.
Suuza kwanza ile beseni.
Sawa.
Kaka huyo.
Hapo amefanya vizuri sana, ametukuta wenyewe tunajisuuzia vyombo.
Wow. Ah, safi sana, safi sana.
Karibu kaka.
Asante, asante. Nashindaje?
Ah, salama.
Salama.
Salama kabisa.
Salama. Unaona tunajioshea wenyewe vyombo hivi. Wewe mwenyewe kafurahi.
Hii ndo safi sana. Hiyo unajua inamsaidia pia hata kurudisha kumbukumbu, kwa sababu mwanamke katika maisha yake lazima ashapitia swala la kuosha vyombo.
Aha. Haina tabu.
Sasa Precious, hebu njoo kidogo, nimepitia na dukani pale nimekuchukulia mtumba special.
Be.
Nataka tuingie ndani ukajaribishe sasa hivi.
Kaka nitajaribu baadaye nioshe vyombo kwanza.
Tunaosha vyombo wenyewe.
Siongee na wewe, naongea na Precious. Umeona eh? Ni kwa sababu gani nataka ujaribishe sasa hivi? Kama hazijakufit nirudishe pale katika lile duka ambalo nimenunua. Na ndivyo tulivyokubaliana. Kama zitakuwa ziko zimezidi, na jua kwa yule fundi pia nimwachie pale ili ziweze kukufiti zaidi.
Sawa.
Basi malizia tumalizie zile sufuria zetu tatu na nini mambo yaende sawa.
Mwache bana akajaribisha sasa hivi. Alafu kitu kingine wewe Kufi, ni mbona godoro lako lile ulitoa kuja kulianika nje huku linaendelea kuoza ndani kule?
Godoro?
Eh.
Godoro gani?
Wewe usitaki godoro linanuka bwana.
Wewe.
Usinizibe mdomo bwana.
Wewe tulia mwanangu, umesikia bwana?
Unachukua godoro ulitoe lile lipigwe na jua likauke hivi. Kwa nini godoro lile liendelee kupata uvundo hivyo? Kuliweka tu juani likakauka siku mbili tatu au wiki.
Acha hizo bwana.
Acha mambo yako bwana.
Mimi wakati magodoro nimelowesha maji.
Kaka nakuja.
Yaani huyu ni mdogo wangu lakini ana tatizo la kukojoa kitandani hili hatokaa akaliacha.
Wa, acha bwana hizo bwana.
Na lazima niseme ukweli.
Acha dharau bwana kiasi hicho bwana.
Lazima nikwambie ukweli, tatizo lako ni kubwa hilo. Sijui una fistula wewe, nikachukua polisi wa kukamata kufanyia uchunguzi wa vipimo vya DNA.
Haya, umenikamata bwana.
Kwa vitu mimi sivipendi ambacho endelea kuosha bana wewe hapo.
Sasa hivi vyombo vipi sasa hapa peke yangu?
Huyu aje.
Hizi si dharau hizi, mimi ni yangu hapa nianze ndo wanga mwachia huyo aoshe afu mimi nijifanyeje? Mimi nisuuze. Ah bwana, sio kubali kushindwa, sio mshindani. Nikomae tuna vyombo. Bwana kaniweza huyu. Hey. Hizi piga fizi kama kolokolo haijapewa taarifa. Komae.
Ah, umeona? Ah, hizi ndizo nguo ambazo nimemnunulia mimi, nguo ambazo zinampendeza, nguo zinafaa kwa ajili ya outing, kwenda beach, disco na sehemu nyingine mbalimbali. Hata akitokea hivi kuna mwanaume mwingine anatamani awe naye lakini anashindwa kwa sababu yuko na mimi.
Nimeelewa.
Unaona eh? Kwa hiyo na leo amevaa hivi kwa sababu tunatoka wenyewe. Tunakwenda kutembea kidogo, kuonyeshana mji na ku refresh mind, aweze kurudisha kumbukumbu zake baadhi ya maeneo ambayo tulipita pita.
Sawa, haina shida kwa sababu kama una kumbukumbu vizuri, hata wazazi washe kutuambiaga mimi na wewe. Wewe mwenzangu una nyota ya nge, halikadhalika mimi na nyota ya mbwa. Kwa hiyo mimi kulinda kwangu kama mlinzi ni kawaida tu babangu.
Wewe mwenye nyota ya mbwa, kazi yako ni kulinda. Mimi hapa nyota ya nge, kazi yangu ni kung'ata. Na ng'ata.
Samba huyo.
Uko vizuri lakini unavyotuona.
Yaani mmependezana sana. Yaani kiukweli mmependezana sana.
Unaweza ukatupiga hata picha kidogo.
Eh?
Picha.
Eti unataka picha?
Za kumbukumbu. Kumbukumbu. Ehe. So, samahani, nani? Yaani tunapiga picha kama friendship.
Eh.
Marafiki. Yaani ni sisi wenyewe tayari.
Na haja kutamba blaza, kwa sababu hata huku mnaonekana.
Eh, kweli.
Eh. Hiyo hapo fresh. Fresh. Ila samahani kidogo, samahani blaza.
Bye. Ndio, ni mdogo.
Ah, sio na bibi pressure.
Ah.
Yaani nataka kuongea na mazungumzo muhimu sana. Ah, ila atupishi kidogo pressure kwa sababu ni mazungumzo muhimu sana, wazungu wanaita confidential.
Sawa. Sasa nikasubiri pale kwenye gari nakuja.
Takuruhusu, bye.
Ah, bye.
Bye. Afu nikaona mke wangu jaribu kuwa na heshima.
Naelewa mimi.
Naelewa mzima tu unajifanya unajua picha inaonekana sana. Na hizo picha naomba uzipost nitumie na mimi.
Mimi nakuheshimu, sitangia upate mke, mimi nakuheshimu kabisa wewe brother kaka mkubwa wewe Yaani mmependezana sana safari yenu.
Picha kwa nini? Umeona hata vimo.
Mnafika salama safari yenu. Yaani safari yenu haitafanikiwa.
Yaani ushaanza kukubali sema ndio unakubali kia aina.
Kaka mkubwa. Ni aina inakubali kia aina. Wanakubali kia aina. Ukubwa wa mwili sio wingi wa akili.
Bye. Mbona kuna funguo? Kaka yuko wapi?
Yule yuko ndani mule.
Kwa hiyo umemfungia mlango?
Mimi nimemfungia kweli ndani kwa maana lakini kwa sababu amini wakati tupo pale nilimwambia pale, sababu bwana mimi na mazungumzo na wewe kuhusiana na wazazi. Sasa tumeingia ndani pale, huwezi kuamini, nimempa tu kumbukumbu zile za wazazi. Bwana yule blaza amelia mule ndani. Amelia kiasi kwamba imefikia hatua machozi, huwezi kuamini, ametoa machozi mpaka pale sebleni kumejaa machozi pale. Ukija unaweza kujua mafuriko. Nikapiga deki haraka haraka, machozi yamefunika mpaka kochi. Huwezi kuamini.
Hasa kama alikuwa Usingeniambia tu tungebaki nyumbani.
Lofa yule mwenzako tangia mdogo alikuwa anaumwa surua. Mwalimu anafundisha anamshangaa tu hivi. Anauliza huyu mwalimu nani? Anasema wafanyaji show yule. Hajasoma unavyomuona pale.
Sawa, sasa umemfungia mlango akipata shida inakuwaje sasa?
Yule akipata shida hana tatizo lolote kwa sababu nishamwekea poti zetu kwa natumia zamani, atapiga mule mle kwenye poti. Hana shida yule. Yule mwenzako wewe ukawa uje ukae kwa makini. Umeelewa sijui eh? Yule bwana ashakuleta shuleni kwao, kaleta defender mbili za polisi. Kaenda kuambia kule polisi, oh walimu wanatengeneza unga wanagandisha, kumbe chaki. Sawa. Kwa hiyo twende nikutoe out.
Sawa basi.
Wewe twende. Twende kutembeza tembeza kwa pressure. Changamka changamka na wewe yule kama mimi.
Asante na gari.
Gari ngoja nikwambie, yule pale bwana hawezi kuendesha kabisa hii gari. Kwa ndio maana akaniambia nikutoe. Kwa hiyo ana mawazo asije kagonga hata mistini.
Sasa naenda nao naendesha wewe.
Mimi nikiendesha tutashindwa kuzoa, mimi najijua vyakula ninavyokula. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, twende kakutembeze tembeze kule fresh ajue. Sawa? Twende hivi, twende. Yaani kiukweli kabisa yani. Nimekutoa kule nyumbani, ndio nia nikutoe out. Lakini kiukweli kabisa nia na mazumuni kuna kitu ambacho kiko moyoni leo hii nataka nikwambie ukweli.
Kitu gani hicho?
Na ndio maana nimekaa juu ya mti kwa maana nakuonea aibu hicho kitu, kwa sababu sisi tunaishi mazingira ya dada na kaka. Sasa hicho kitu nikikutamkia hapo, haki ya Mungu yani, nitakuonea aibu na mimi naona haya sana. Ndio maana nimekimbilia juu ya mti.
Asa kaka, si ushuke chini hapa tuongee, huko juu utaumia.
Mchumia juani ulia kivulini. Kwa hiyo na mimi nikitoka kivulini nitachumia juani.
Sawa basi mimi nakusikiliza.
Mimi bwana, tangia wazazi wangu walishai kutupa usia kwa tukishaacha kunywa chai na vitumbua na mandazi, tutakuwa tayari tunajitegemea, tunaweza tukafanya maamuzi yoyote. Lakini kiukweli kabisa nichukue fursa hii kukwambia niko chini ya juu ya mti na juu ya mti kwa nakupenda sana.
Kwa hiyo kaka, yaani umenileta mpaka huku, umejizungusha maneno mengi, kumbe shida yako ndo hiyo. Basi sawa, mimi nimekuelewa, lakini naomba unipe muda nifikirie kwanza, alafu ndo nitakupa jibu lako.
Nipe hapa hapa kabla sijashuka.
Kaka, mimi nakuelewa, lakini sasa wewe mwenyewe kabla hujaniambia mimi unanipenda, umekaa kwanza, umefikiria, umenichunguza wewe, umeona kwamba mimi ninakufaa, si ndio? Na ndio maana ukaniambia. Kwa hiyo na mimi nipe muda nifikirie, nione kama moyo wangu je umekupenda au la, alafu mimi nitakupa jibu lako.
Au nijirushe nijue?
Ah, usifanye hivyo bwana kaka bwana.
Basi poa, naomba nitegemee jibu zuri basi pressure.
Sawa, mimi nitakupa jibu, lakini uko juu basi ushuke.
Naomba nishushe.
He, mimi tena? Ah, mimi siwezi. Shuka kama ulivyopanda. Njoo basi ongee huku.
Mimi sijapenda kabisa. Yaani mimi hapa ninachokifanya kwa sababu nimekusikiliza wewe. Ila leo huyu bwana Kufi ni kitu ambacho ningemfanya asingeweza kunisahau katika maisha yake.
Kaka usifanye hivyo, nyinyi ni ndugu wako, ni mkubwa, yule ni mdogo. Unapaswa kumsamehe.
Mpumbavu. Mpumbavu sana. Yaani ondoka ananifungia mimi ndani. Alafu kule kwenye godoro eti pasi kaiweka karibu na godoro hivi afu haijazimu. Anamaanisha nini? Je, mimi ningewaka humu ndani ningekufa, angepata faida gani?
Kaka najua kwamba amekosea sana, lakini msamehe, utafanyaje? Ni mdogo wako sasa.
Nimekusikiliza wewe. Nikupatie sasa na nani?
Sasa kaka, siongee kwanza, msigombane tena basi, mimi mnanipa wasiwasi.
Si ndio sigombani mimi nina hasira sasa natakiwa unipoze basi.
Kwa hiyo hamtogombana tena.
Sigombani.
Unaonaje mazingira lakini?
Kiukweli mazingira ni mazuri sana, nimeyapenda.
Basi mimi nikiwa na mawazo, nimevurugwa na mtu, napendaga sana kuja mahali hapa.
Wewe nisipokuona nyumbani nikufuate hapa.
Yep.
Haya bwana.
Lakini pia kuna sababu nyingine ambayo imenifanya tuje mahali hapa.
Sababu gani?
Ya muhimu kubwa.
Sasa ndio niambie jamani.
Nilitamani niongee pale nyumbani, lakini nyumbani sasa Kulfi yupo, na unajua mimi nikiwepo na mdogo wangu kuna kuwaga na mvutano mvutano sana hivi. Sasa kile kitu sikutaka tuongelee pale. Wewe ni mtoto wa kike na umekaa pale kwa muda mrefu sana bila mahusiano yoyote. Sasa kupitia hilo unaweza ukajikuta unapata ule ugonjwa wa kucheka cheka, utaila, tunakupoteza. Umeona unaanza kucheka cheka. Sasa hicho kitu ndio mimi sikipendi.
Sawa, umenitafutia mchumba?
Nakutafutia mchumba.
Yuko wapi mchumba mwenyewe?
Yuko hapa mbele yako.
Wewe.
Mimi eti
Aise.
kiukweli nakupenda sana. Na mara nyingi waga nakuangalia tunasema ipo siku nitakwambia. Naona leo ndio imekuwa siku muafaka ya kusema yale yaliyo moyoni mwangu. Nakupenda Precious.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini naomba unipe muda ili nitafakari, alafu nitakupa majibu.
Precious, kwa nini siwe leo? Mpaka tusubiri muda na nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kama utanikubalia, nitakupa chochote ambacho unakitaka. Kiukweli kabisa nakwambia. Nitakufanya ulizike katika maisha yako. Usahau matatizo yote uliyokupitia. Utafurahi milele na milele.
Mimi naomba unipe muda ili nitafakari kwanza, nichunguze, nikiona unafaa ndo nitakuwa na wewe. Ila sasa hivi siwezi kukubalia haraka haraka, kwa sababu wewe mwenyewe hapo ulipo kwanza umekaa, umeniangalia, umenichunguza, umenifuatilia, umeona nakufaa, ndo maana unaniambia. Kwa mimi naomba tu unipe muda, wala usiwe na haraka.
Sasa tuseme kwamba eti na wewe unataka kunichunguza, kipi kipya kwangu ambacho wewe ukijua kila kitu unakifahamu nyumbani kwangu, mali zangu, mdogo wangu, unanijua each and everything.
Sio kwamba nataka nikuchunguze tabia yako. Kitabia una tabia nzuri, ni kijana mzuri, una huruma, pia unajali. Umenisaidia sana. Lakini nataka niseme na moyo wangu kwanza. Je, upo tayari kuwa na wewe? Nikisema nijiforce utaumia bure. Kwa mimi naomba tu nipe muda, mimi nitakujibu. Naomba hata usiwe na haraka.
Moyo nao, moyo nao. Yaani moyo yani kama unaona. Lakini basi isiwe siku nyingi sana, nipe hata siku 3.
Sawa basi, nimekuelewa, mimi nitakujibu.
Asante. Kulfi! Haya, wenzako ndo tumerudi, tumetoka kuenjoy, na katika siku ambazo tumeenjoy, nafikiri leo ni siku namba 1 duniani kote. Hakuna watu ambao wameenjoy kama sisi. Eti si umeenjoy sana Precious.
Nimeenjoy sana kaka. Sasa hivi kaka.
Kaka unasalimiwa.
Salama. Kwa hiyo kuna kitu kimoja ambacho mimi nataka kuzungumza. Wewe ndugu yangu umetoka hapa, mimi hujaniaga. Kama ulivyokuwa hujaniaga, ulikuwa una haja gani mimi kuniamsha? Yaani ungepita tu ungeenda ndani.
Si nimekuamsha utuone? Utuone tulivyovaa, tumependeza, tumeshine, nini, yani tuko mwa.
Na taarifa ambazo mimi nataka nikupe kaka, sikufichi, kuanzia leo hapa ninavyoongea leo hii yani. Kitu chochote ambacho kinahusiana na ndani mimi sihusiki. Kwa mfano, kwenye chumba changu kama kuna feni linapuliza au hapo sebleni, sitaki kupulizwa na feni. Umeshanielewa sijui? Kama jambo lingine kwenye chumba changu labda kuna taa za ndani, sitaki mwanga unimulike.
Nimemaliza na siogi na sabuni na kuanzia leo sipigi mswaki. Finish this.
Okay. Sawa. Kwa hiyo vitu vya ndani vyote kuanzia sasa hivi havikuhusu. Sawa, basi ikumbukwe kuwa hata huyu naye ni wa humu ndani. Sawa, kwa hiyo hata huyu pia hakuhusu.
Hapo ndo nilipofeli. Huyo unahusiana naye, mimi na atifu na wewe.
Wewe huyu hakuhusu wewe. Precious, wewe utahusika na mimi sawa? Njoo ndani tuweze.
Mimi sijazungumza hivyo.
Tulikuamsha utuone, umetuona, naomba uendelee kulala.
Hakuna. Huyo wewe umesikia mimi wewe pressure sina ugomvi na wewe. Mimi na ugomvi na yeye huyo.
Vya ndani acha viingie ndani na vya nje acha vibaki nje. Twende.
Kaka basi ingia ndani.
Sitaki na
Mimi hapa tulikuamsha, endelea kulala.
Nalala hapa hapa. Pressure. Nalala hapa hapa ili ningatota na mbu.
Achana naye bwana, huyo yuko nje, wewe ingia ndani. Ana nyota ya mbwa huyo, mwacha atulie. Pita kule chumbani kwangu moja kwa moja.
Mjumbe! Mjumbe!
Jamani. Mbona asubuhi asubuhi jamani, vipi nini? Nini?
Twende nyumbani, kuna watu wanauana. Twende ukanisaidie.
Unasema?
Ndiyo, mtu na kakake wanapigana. Twende basi mjumbe.
Wanauana?
Ndiyo mjumbe, twende basi, tunachelewa.
Jamani, jamani. Wanauana vipi jamani? Jamani asubuhi yote mambo gani haya?
Twende.
Changanya. Ni patabu ya kwenda kutafuta vibali vya makaburi mimi jamani. Wewe.
Unaona, nakubana na mlango.
Nisema, unajua unaniumiza?
Nakubana na mlango. Eh.
Leta
Nakubana kweli.
ile mjusi kabana na mlango ndo hii hapa hii. Yes.
Kaka mwachie.
Wewe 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 mwache mwenzio.
Tamuua.
Eh? Wewe. Vipi? Eh?
Ningemuua.
Kanianza.
Kakwanza wapi?
Yeye ndo ameanza uchokozi.
Kakwanza wapi?
Uchokozi ameniingia.
Kakwanza wapi? Wewe mbona ufanye na ugomvi wewe?
Ona.
Eh?
We, mimi kaning'ata.
Eh?
Ona kaning'ata hapa.
We. Eh? Sasa naombana mwenzako na mlango hapo.
Mjumbe.
Huu chele chemba mpaka ung'ae, umbane, huu mjusi.
Mjumbe.
Eh.
Mjumbe.
Eh.
Ngoja pumzi irudi.
Eh?
Ngoja pumzi irudi utanitambua.
Na mimi ndo maana siku zote silaha yangu mimi ni kutumia mlango. Kwa hiyo nimembana, silaha yangu ni kubana mimi.
Ah.
Bwana nimemtight hiyo na bawaba zile za mlango. Nasikia kitu
Nimemuona. Sio vizuri. Sio vizuri. Ugomvi haukusaidii wewe.
Mjumbe.
Eh.
Naomba kikao.
Kwangu.
Sawa.
Sasa nyie. Eh? Yaani nyie mnanifanya mimi akili yangu inakuwa juu juu tu, yani one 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 ovyo ovyo tu. Yaani inakuwa tofauti. Kwa nini? Wakati nyie ni watu wazima. Eh? Afu isitoshe ndugu, mnakaa mnagombana gombana, mnapigana pigana, mnaacha mimi naacha kufanya kazi za watu wanataka kununua mashamba kule. Eh? Wanunua mashamba, natakiwa nikasimamie mashamba. Natakiwa nikasimamie watu wanauza nyumba, watu wananunua nyumba, natakiwa nikasimamie watu wanauza. Alafu inatokea ninakuja kufanya kazi.
Huyo ndio lipo tatizo.
Eh?
Tatizo lipo kwa huyo.
Lipi hilo?
Unalijua?
Lipi tatizo hilo kuja kwangu?
Nitakupiga tena hapa hapa. Hapa hapa nitakupiga.
Unajua nini? Bana, usinitishie maisha bwana. Unajua cha msingi nikwambie ukweli bwana mjumbe. Maisha nayo si mimi huyu namudu huyu. Na kumudu wa kawaida mimi namudu huyu. Sema tu nilikuwa naheshimu tu wazazi na familia lakini namudu. Ningeenda kuomba radhi kwenye makaburi ningefumua huyu.
Wewe unanimudu mimi?
Kabisa.
Wewe maajabu, wewe unanimudu mimi?
Nakumudu bwana wewe.
Tumbadilishe huyu kuwa mjumbe awe refa.
Hivi ngoja hivi.
Baridi, baridi, baridi. Umesema bwana baridi.
Tumbadilishe.
Baridi, baridi, vitu vidogo hivyo.
Weka mchanga baba tupute.
Weka mchanga.
Weka mchanga tupute.
Weka mchanga.
Siwezi kufanya kazi bila muhuri.
Ah.
Kaeni chini.
Angalia bwana wewe.
Wewe.
Sio wewe, mimi ninachokiheshimu yule mwanamke akiniangalia mimi kwa haraka haraka, yeye mwenyewe anajikuta anapenda. The way macho yangu, sawa, nyusi zangu, midomo yangu, lips zangu, like mwah, ndo anavyofanya kwenye matamshi yake. Lakini sasa ananipenda mimi. Sasa muulize yeye, yeye amependwa nini huyo? Amependwa nini huyo? Wewe angalia bwana.
Namcheki kabisa jinsi anavyotulia kwenye jeneza. Pasta anampigia roja mganda, pasta wewe unaenea kwenye jeneza.
Ndio nakwambia sasa, unakumbuka kipindi kile tumeenda kununua jeneza pale marehemu baba akasema kwamba oh, karibuni tena, ndo tunaenda sasa hii.
Mimi ningemloga usema ubini mmoja.
Ndio.
Mimi na huyu ni ndugu, one blood, yaani unaweza kusema ni blood diamond.
Ndio.
Ni watu ambao ni kaka na mdogo. Mimi ni kaka.
Ndio.
Sasa kuna yule mwanamke ambaye amekuja kukupa taarifa hapa, ukaja ukatukuta kule tunagombana. Yule mwanamke ni mpenzi wangu wa dhati kabisa, na tumekubaliana, tumeshibana kwa shida na raha, na tumekula mpaka yamini kwamba mimi na yeye mpaka kufa na kuzikana. Sasa kama unavyojua mapenzi yana dunia. Mnapokuwa na mahusiano lazima watu wengine wajue. Everybody knows. Alright? Sasa huyu anakuja anatuingilia sisi katika mapenzi yetu. Ndio iko chanzo. Ndio maana nikasemaje? Ningekuja kumtoa shingo huyu.
Mimi huyu hawezi kunishinda huyu, nakuapia mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi huyu hawezi kunishinda. Wewe jifikirie, tembo mwenyewe anauliwa kwa risasi ndogo tu kabisa na anakaa chali. Sasa mimi pia huyu naweza nikamua kwa ufupi wangu huyu kidogo tu, ngumi moja huyu chali huyu. Nini?
Wewe kijana. Yaani wewe kwangu mimi ni kama mkate.
Mimi mkate? Mkate uje laini ule.
Alafu mimi chai. Au tena kwenye mkate nakutoa, wewe ni scones. Kwenye scones nakutoa, wewe ni kireja.
Ah, wewe unasikia huyo? Unasikia huyo? Anasema mimi mkate. Mimi laini kwa hiyo. Unaona matusi yake? Mimi mkate, ina maana wewe chai kwa hiyo.
Yaani nyie mnalumbana, mnasema mkate wewe chai, amjui nimekaa kimya hapa, mimi ndio majani. Na mkiniunga, nikiunga mimi nazidisha. Inakuwa ni chungu kama kahawa. Hanywi mtu. Kwani huyo Pressure nani kamtongoza?
Mimi hapa. The first one.
Haya. Nani kakubaliwa? Haya.
Process.
Ni hapa. Yaani nyie wote wawili akili zenu ni always, yaani mko always.
Anaonekana wazi ananikubalia leo au kesho. Unaelewa? Yaani tayari ile relation.
Jibu lipi upewe? Jibu lipi?
Huu ni ushauri natoa. Hamnilipi. Hii ni jumbe. Sina matarajio kwanza kulipa. Sijui mmenielewa? Naona wewe Pressure pale nyumbani atoke aame kwenye nyumba apangiwe sehemu. Bila hivyo mtakuja kuuana.
Mimi nitampangia kama kaka mkubwa na ndo kila kitu katika ile familia. Nitampangia mimi.
Nini shida kodi? Ah, kodi mimi nalipa. Sasa kwenye awamu nyingine huyu bwana yeye ndo atalipia chumba. Hiyo haina shida bwana.
Mimi hapa nitampangia.
Yaani ugomvi wake wa mawe mawe.
Mimi nitampangia. Wala sina.
Ah, mimi nitampangia pia na mimi sina jimudu, kodi si ipo.
Acha aliko tu self defense, achana nalo. Achana nalo mjumbe. Usihangaike, usihangaike.
Au aje akae kwangu.
Eh? Ah, mimi naona tumpangie.
Bora tumpangie.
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 Ehe, karibu.
Ah, asante sana. Unajua leo nimekuja kipekee sana na nimekuja kitofauti sana. Ukiona mwanaume yoyote ameulamba na amepiga shati kali, hususani shati hilo linakuwa lina bei sana, basi unajua kajipanga sana. Kwa hiyo leo hii na mimi pia nimejipanga kuzungumza na wewe. Na kingine Precious, unajua tangia tukupangia hapa kiukweli kuna kitu bado kinaendelea kuniumiza na naona hicho kitu umekikalia kimya muda mrefu sana.
Kitu gani hicho?
Jibu langu vipi kwanza? Maana naona kimya.
Kuhusiana na jibu.
Au mwenzangu shampa jibu kakaangu nini? Maana naona kuna ukimya au shamkubalia?
Kakako wala sijamkubalia. Kiukweli mimi kakako hata simpendi. Yaani wala usiwe na wasiwasi. Mimi nimekupenda wewe
Aibu ujue wewe mwenzio wewe.
na niko tayari kuwa na wewe kwenye mahusiano.
Kwa hiyo Precious unataka kuniambia umenipenda?
Ndio.
Hebu apia mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kweli tena.
Ah, nimshukuru Baba Mwenyezi Mungu kwa kutupa weledi na Mwenyezi Mungu kukutakia amani. Yaani kiukweli nimefurahi sana kiukweli kabisa yani. Wewe umenipenda from bottom kabisa.
Ndio, nimekupenda.
Hebu ngoja kwanza, kuna kitu fulani kime nani kabisa. Labda niangalie hapa. Kuna Kiingereza kimoja nilikikopi hapa, kwa nataka nikisome.
Nimeandika neno the way. Unajua nimefly sana the way. Kwa hiyo kifupi mimi nitakufanyia mambo makubwa sana na wewe utastaajabu. Kwanza mimi nitakuoa na harusi yetu itakuwa kubwa hapa mtaani kote kutakuwa gumzo. Kiukweli kabisa nakwambia mbele ya Mwenyezi Mungu.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Basi na mimi niungane na neno moja hapa la huyu mwanamuziki anaitwa Mr. Blue. Ayo ni kiss kiss. Kama itawezekana naomba unikiss na mimi.
Haina shida, nimekubali.
Wow, uko radhi eh?
Ndiyo.
Ningesogea sijui kidogo.
Unashtuka nini? Unaogopa nini? Mimi ndiyo Tina, Msomali niliyozamia. Nataka utoke hapa ukamlete kakaako hapa. Utafute njia utakayoijua wewe mpaka aje hapa. Sihitaji ajue chochote kilichotokea hapa. Umenielewa? Toka.
Blaza. Vipi bwana?
Baridi.
Uko salama lakini?
Nipo hapa nyumbani salama, sijaenda.
Sawa kakaangu, wewe ni kakaangu mkubwa na wewe ni kakaangu kipenzi kabisa katika hii dunia. Kwa hiyo ndio maana mimi nimekuja hapa ili tuweze kuzungumza.
Au ukiongea sio mpaka unishike, zungumza tukiwa mbali mbali. Kuna corona bwana. Alafu sijui uko ulikotoka. Kwenye mikusanyiko ya watu I don't know. Naelewa vizuri eh?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo stay yourself. Mita 100.
Pangusa si ugonjwa wa chini. Ni ugonjwa wa chini.
Ugonjwa pangusa ni wa hivi.
Kaka yetu mwenye elimu ambaye upo kwenye familia tulikuwa tunakutegemea.
Sema mnajimu.
Mnajimu katika upendo kabisa na wewe ni ndugu yangu.
Upendo unaojua wewe?
Nazungumzia upendo mkono.
Na kama ungekuwa unajua upendo ungejua maisha ya mimi pamoja na pressures.
Siku zote wahenga wanakwambia hata nyumba yenyewe inapigwa plasta, lakini haijawahi kuwa na kidonda. Na turudi katika upande huu wa familia. Siku zote kwenye familia msichana anavunja ungo, lakini familia stili haitoacha kupeta mchele katika familia. Umeelewa sijui ndugu yangu eh? Mimi nimekuja hapa tuzungumze. Mimi nilipotoka mguu unavyouona nimetoka kwa pressure.
Si pressures umejiweka mwenyewe. Sasa mimi unanipaje hizo taarifa?
Sijajiweka, ndio maana nimekuja hapa ili mimi na wewe tuzungumze. Si umeelewa ndugu yangu? Hivi leo hii pressure wakunikashifu mimi? Ananichimba, yani huwezi kuamini pressure ananichimba kiasi cha kutosha. Ananiambia, "Oh, wewe una muonekano." Mimi sina muonekano leo hii.
Amesemaje?
Ananiambia una muonekano gani uendani na mimi, sijui nini, maneno kibao. Ananiambia mimi pressure. Ananiambia wewe kakako ndo anaendana na mimi. Kakusifia kishenzi mbele yangu. Na anasema siku zote kumbe mimi nilikuwa sikutaki, unajisumbua. Mimi najisumbua leo hii. Amekusifia, anakuambia mimi napenda six pack za kaka yako. Anavyokusifia, amekulemba, anakwambia tena, anamwambia mwambie kakako asizidishe nondo zaidi ya pale.
Wewe mimi nilikwambia toka mara ya kwanza kwamba pressures wewe huendani naye. Umeelewa eh? Ndio maana nikakwambia mimi napiga nondo, watoto wa kike wanapenda sana six pack. Ushaelewa? Body fulani vi structure kama mimi. Sasa wewe jinsi ulivyo ni tofauti na sio kama hivyo unavyojiita wewe Andunje. Wewe jinsi ulivyo kama chura. Unajua chura? Au yale makobe fulani yale yana kwenye movie yanafunga usongo yale. Yanapigana? Hayaeleweki yani hata hayapendwi.
Nimeiona ile movie ile.
Ndio wewe sasa jinsi ulivyo.
Kumbe tunaendana na wale. Ah, sawa. Ile movie pia nimeiona mimi ile jambo kubwa.
Chura.
Basi kuanzia leo kama itawezekana, lakini niitwe Kufini Machula.
Yaani ule toka mara kwanza Precious ukimwangalia tu macho yake yana fall in love with me and the eyes.
Nini?
Umeelewa?
Yaani kwenye macho yake yana upendo wa dhati na mimi.
Afu mbaya zaidi blaza, huwezi kuamini katika maisha yangu mimi, yani yule bibi alivyoongea akasema mimi hata nikienda kukutambulisha wewe kwenye familia yangu, familia inaweza kasema oh, wewe mbona umekuja na umetuletea mtoto wa chekechea? Mimi mtoto wa chekechea mimi? Mimi kidanga tena mimi?
Na jinsi unavyoonekana tu, nikisema zamani sana kwa tunaangalia movie fulani sijui zinaitwaje, yaani wewe jinsi ulivyo kama kibakuli.
Mimi kwa ni kibakuli eh? Kumbe tunaendana na kibakuli eh?
Mnaendana sana.
Basi nijiite tena pia Kufin Mavibakuli.
Yeah. Yuko wapi sasa hivi?
Yeye yuko kule tulipompangia, nimemwacha kule nini. Anasema hata nikimwona bla zako hata siku ya leo nini naweza nikazimia.
Okay.
Ametumia neno moja la Kiingereza amesema analili vu.
Let me go.
Unajua mzuri?
Yeah.
Nzuri.
Long time I told you. Yeah, ndio nikapiga laba.
Yaani ukivaa chochote unapendeza. Kwa mimi ninavyoona.
Hata hivyo.
Hata hivyo wewe unapendeza.
Sasa hii ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Hii na mtindo unafanya hivi. Umeona hapa? Hapa hata traffic ikinikamata hapa inakuwa kama ni laba. Kada.
Blaza, nikutakie safari njema.
Yeah. Hallelujah, sema. Sema hallelujah.
Haleluya. Ila uendane na ule msemo unaosema usilolijua sawa sawa na usiku wa kiza.
Sema hallelujah.
Unachika mkute.
Precious. Yaani katika siku ambazo umefunguka na umesema ukweli ni leo. Na nilijua tu kwamba ipo siku moja mwenyewe kwa mdomo wako utasema kwamba ukweli wewe nakuhitaji. Taarifa zako zote amenipa Bwana Kofi. Ndio maana mimi nilikuwa naongeza sana juhudi katika kufanya mazoezi. Nilitegemea one day, yes, you will talk about this love. Yeah.
Kiukweli nimetafakari sana kati yako wewe na Kofi nani ananifaa. Nimeona kwamba wewe ndio unanifaa.
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini kabla hatujaenda mbali, nataka kujua kweli upo tayari kuwa na mimi na uko tayari kwa lolote?
Oh yeah, mimi niko tayari kwa kitu chochote. Yaani hata ukisema tufe wote tutakufa wote. Tupigwe bomu kwa pamoja pa mimi niko tayari. Simba anakulalua pale na kumaliza unakufa kabisa nyanga nyanga, na mimi namuita Simba Simba, njoo nimalize na mimi, na mimi nalaluliwa na kufa moja kwa moja. Tunaenda wote. Ufe hapo leo wewe unazikwa pale, nasema na mimi nizikeni umomo mzima mzima twende wote. Yaani jinsi gani nilivyokuwa na huba na wewe.
Kiukweli nimefurahi kusikia hivyo, na kwa kweli tumekubaliana kuwa pamoja. Nataka nikupe surprise.
Yaani ni kuna ile tiki alafu hapa chini na vema. Bila penda unapocheka basi mimi nacheka kama mweu.
Naamini sijafanya makosa kukuchagua. Kwa hiyo sasa fumba macho nikupe surprise yako.
Faster sana yani. Ndo.
Vili.
Mbuli kuno.
Kimekukuta huko eh?
Kwa nini usiniambie kama yule mwanamke amekutokea?
Hebu kwanza nisikilize kaka kwa vizuri kabisa. Kilichokukuta wewe huko ndo kimenikuta mimi. Haki ya Mungu nakwapia. Umeelewa sijui? Yule bibi alivyobadilika tu akaniambia kabisa usimwambie kaka yako chochote. Umeelewa? Kwa hiyo na wewe ulitaka mimi nife?
Mbona roho mbaya? Wewe ulikuwa tayari mimi nife, si ndio? Kwa sababu Yule mwanamke jinsi alivyotokea tangu afariki amekuwa mrefu kama mstimu. Alafu anameremeta anawaka namna hii.
Sasa mimi kwa sababu nimelili love mimi na mimi nimeogopa pia kufa. Umeshaelewa sijui. Kwa hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo mimi ningefanyaje unajua?
Lilapo wapi wakati mimi niko
Jini anapomtokea mtu haitakiwi jazba. Eh?
amekuja.
Mnajua kila mlichokuwa mkifanya. Sina muda wa kupoteza kubembelezea tena. Nataka muongoze sasa hivi mpaka kwa mjumbe. Muende mkaitishe kikao. Mueleze kila kitu mlichokifanya. Na kama mtakaidi, roho zenu zitakuwa kisamvu changu.
We mwana we tuliona. Ungezungumza mtoto.
Useme
Wewe ndo mkubwa. Kwani unakuwa utumii ukubwa wako wewe?
ukubwa huo kuio uongea hapa kila kitu.
Wewe jeuri.
Nani je
Ungesema ungezungumza wote wa nani?
bwana, hapa kusema ni lazima, na wewe ndio kila kitu unakijua. Alafu story nzima unajua, hata kama mimi sipo unaweza ukaandika hata kitabu.
Eh. Unajua mimi naumwa tangia jana. Sasa mimi najisikia kama si malaria hivi.
Confident.
Nani wewe?
Hivi mbona mnakuwa mweleweki? Nyie mmesema kuna jambo mnataka kuongea, eh? Alafu kwa nini tena mnakaa kimya hamuongei, eh? Hivi mjue mimi mnanichanganya, mnanivuruga na kuwa siwaelewi. Eh?
Wazazi walisema kila kitu nimwachie kaka mkubwa eti.
Katika hili wewe zungumza, mimi nataka niondoke nikanunue miogo, fanya haraka basi ongea.
Sasa kwa kupika chai na si ndio wewe mimi.
Sawa ndio, lakini mimi sinaenda kununua miogo.
Yaani kuna vitu vingine bwana.
Mimi nasema ni hapa, nasema ukweli wote jamani, jinsi ilivyokuwa. Na tumeitana hapa, ni lazima watu wawepo ili tuzungumze katika umati kama hivi. Kiukweli kabisa sisi tupo hapa kwa ajili ya kuzungumzia kifo cha Tina. Naomba simu.
Kumbe na mambo unaonifanyia.
Lete simu yangu.
Kuna mambo unaonifanyia sitaki sikupi.
Lete simu yangu. Wewe unashika simu yangu mimi wewe? Eh? Hivi mwanamke ana haki kweli kushika simu ya mwanaume?
Mimi nakupenda unanifanyia kusudi sikupi.
Hebu lete. Umeona sasa unalia bila sababu kwa sababu ya simu tu. Eh? Ulikuwa na furaha zako muda sio mrefu hapa. Lete.
Sio kaliataa huyu atakuwa wewe umeua.
Sijaua mimi, nimemsukuma tu, kajisukuma
Wewe sema kweli kuua umeua.
kishimu.
Sio shimu, simu, usichanganyikiwe.
Kwa kuwa hili swala limekwisha tokea, wewe acha mimi niende polisi kwanza.
Polisi ukafanya nini bana? Kati wewe ndo mkubwa kwangu, tusaidiane ili swala.
Wewe mimi mdogo wako, ndio maana nakwambia hebu tulia kwanza. Umeshaelewa? Kaa sawa. Ah, sio hivyo. Yaani wewe akili yako iwepo hapa.
Sawa.
Sasa sisi tunafanya nini? Mimi ushanipagawisha tayari. Unaona damu hizi?
Oh, hapa damu zinamtoka.
Nimeziona, haina haja kuniambia hizo hapo.
Ndo tusaidiane huyu.
Mimi nimepata wazo. Umeelewa sijui? Hebu subiri kwanza giza liingie, afu huyu tujue cha kufanya.
Alafu tunaenda kumtupa chooni.
Chooni apiti na yeye tundu kwenye tundu la choo. Wewe uko sawa kweli wewe? Huyu apiti kwenye tundu la choo. Yaani giza likiingia sisi tupate maarifa. Huyu tutajua tutamhifadhi wapi kama store au tutamhifadhi wapi.
Nakusikiliza wewe.
Are you okay?
I'm okay. Mlango hujafunga na wewe.
Ufunge funga mlango.
Mimi naondoka.
Wewe nenda, lakini atajulikana aloua nani.
Narudi.
Rudi.
Tunatembeaga staili sisi, usitembee kwa nguvu.
Sawa. Yaani wewe usilie sana. Umeona? Kwa sababu hata ukilia ni kweli inatia uchungu, inauma, lakini jambo likishatokea mnatakiwa mjipange, mjue mfanyaje, kwa sababu jambo likishatokea limetokea. Eh? Sijui umenielewa mama? Kwa sababu hapa tulipo sio pabaya, ndio maana jambo limeenda kwenye mikono ya sheria, eh? Ndio maana nimekuja na mpelelezi ili aweze kufuatilia zaidi na zaidi kiundani jambo lililotokea mama, eh? Sijui unanielewa
Nimekuelewa mjumbe.
eh?
Dada, bila shaka wewe ndio dada Tausi, si ndio? Mimi nadhani nitakuwepo na machache tu ya kuzungumza na wewe kwa sababu niko hapa mbele yako kwa niaba ya jeshi la polisi. Kwa hiyo nitahitaji ukweli kutoka kwako, na pia kama una jambo lolote unalifahamu, naomba usisite kunieleza ukweli na nikuhakikishie usalama wako. Hivi karibuni ulikuwa na tatizo lolote na mtu yoyote maeneo haya unayoishi?
Hapana,
Na labda kuna mtu yoyote ambaye ulikuwa na tatizo naye baina yako wewe na yeye, huenda hususan katika kazi zenu hizi za hapa na pale, kwa sababu taarifa tulionayo ni kwamba unajishughulisha na uuzaji wa chakula. Labda kuna madeni pengine ya watu huko unaowauzia chakula walikuwa nakudai,
sikuwa na mgomvi na mtu yoyote.
na labda katika vikoba, kwa sababu mna shughuli za vikoba, na nilisikia kwamba ulikuwa unatakiwa kutoa pesa na kipindi wanachanga wenzio haukuwepo, sijui zile pesa zao uliwapatia au ilikuwa vipi?
Mimi pesa niliwapatia zote.
Hebu basi nieleze chochote kuhusiana na huo mwili, wewe ni nini unachokifahamu?
Yaani kiukweli mdogo wangu mimi aliniambia tu, dada, mimi natoka. Nikamwambia sawa. Sasa nikaona ukimya umezidi, mimi nikajua tu kawaida.
Baada ya hapo nikafuatwa na watu wananiambia kuna maiti huko barabarani wameiona, lakini wakati mimi naenda sikujua kama ni mdogo wangu. Nimekimbilia tu nenda kule namkuta mdogo wangu amefariki barabarani. Sijui nini kamfanyia unyama kama huu,
Kuondoe wasiwasi kabisa kwamba kila kitu sisi tutakishughulikia. Kuwa na amani.
Sawa. Nadhani umemuelewa.
Inspekta Pinde. Naam, niko eneo la tukio hapa. Okay, sawa. Namalizia tu hapa, nakuja muda si mrefu. Sawa afande. Mi nadhani ili swala sisi tutashughulikia kama jeshi la polisi tukishirikiana na mjumbe.
Asante.
Tutahakikisha kila kitu kipo sawa na pia tutakupatia majibu. Na usichoke kushirikiana na sisi kila tutakapokuwa tukikuhitaji.
lakini natamani kumjua aliyomfanyia unyama mdogo wangu.
Usijali, tutalishughulikia.
Ni taratibu.
Liko sehemu salama sasa.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Tena ndugu yangu mimi.
Harufu imetoka. Eh?
Kajela ndo mkubwa, onyesha mdogo wako utalinda nyumba.
Eh?
Tenda wote.
Eh? Eh?
Unajua mjusi.
Mtu sio mbwa, mtu huyo.
Tuli asiondoke mtu hapa. Mnaua? Halo. Afande Mbaula. Sasa nilikuwa naomba defender 2, maskari 6, usisahau bunduki. Kuna wauaji hapa. Wauaji. Haraka. Tulia.